Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na Dotto Magari. Dotto leo bwana akaamua kutubebea kibunda mkononi. Bro, vipi mbona na kibunda mkononi?
Kawaida yangu si influencer, mfanya biashara. Mimi sina tajiri mpiga mziki, mimi ni mfanya biashara influencer. Kwa hiyo wengi wanakuja wananunua magari, gari ya milioni 20 naweza nikauza milioni 30 hivyo.
Kwa unapata milioni 10 yako pembeni.
Hela nyingi tu, si mipango na malori mengi. Hii hela malori si hivi vibunjo. Na malori yangu Scania yapo kama 2000 hivi. Yapo kule Kurasini. Kwa hiyo mtu kaja katengua malori matano. Kwa hiyo nimepata nyingi sana leo za mama Kizimkazi. Na mheshimu tu mama ananipa riziki kwa kunipa ajira bora, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi, na hapa ipo. Na kushukuru mama kwa kunipa ajira, kwa kunipa mafanikio. Mama ndo kila kitu. Nani kama mama?
Kwa hiyo Dotto anatembea na vibunda kama hivyo.
Hizo zote shukrani za mama, ajira ya mama hii Kizimkazi.
Anatembea navyo vingapi kama hivyo kwa siku?
Vingi sana. Si unajua watu wengi, wengine marafiki zako, wengine maadui unawapa tu. Sawa. Yaani hata kama mtu kaja kwa uadui gani, lakini ukija njoo maokoto anajimaliza mwenyewe. Si unajua?
Au kwa kumbe naamini na maokoto hapa napata.
Kwani usipate? Wewe mwenyewe adui utapata tu maokoto. Yaani hii ina watu wengi, hii ina watu wema, ina maadui, ina kila kitu hii pesa. Kwa hiyo mpaka ukiona imepungua hapa hii milioni, ujue imekutana na watu wengi, wema, wabaya, wazuri, sawa, majangili, majasusi.
Kabisa.
Hii hela mpaka inapungua imekutana na watu wengi.
Kabisa.
Kwa hiyo hii ni mashetani.
Sasa.
Ndio maana tunaiheshimu, ni mama Kizimkazi.
Okay,
Sasa.
Dotto Magari, tumeona kwamba Baba Levo au sio? Baba Levo bwana,
Simtajie huyo mtu muongo, kafanyaje?
si umeshaona na wewe ile
Nimeona nini?
Amenunua gari?
gari lake?
Wewe umenunua mara kapewa.
Amepewa na Diamond amesema. Amesema amepewa.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Amenunuliwa na Diamond mwenyewe.
Na nani? Gari lilikuja gereji pale kwa Dick Sound. Siku ile anaenda anasema, oh, yule Dotto akija na limao tunafanya binzari zake. Ndio sikio kapeleka gari lake. Lilikuwa linaitwa hali ya matako ya nyani, limeenda kubadilishwa limekuwa matako ya sungura. Yule Dick Sound ni mtu wa kupimpu magari kwa upgrade. Kwa hiyo pale ni gereji. Kashindwa kufafanua, jamani gari langu limetoka gereji. Hakuna alomnunulia gari maisha.
Kasema Mondi kampa milioni 36.
Hakuna. Siku alompa ulikuwepo. Alinunua gari hadi gani? Pale kwa Dick kuna hadi ya kuuza magari, pale si gereji. Gari silikuwa ndani uani kule. Au nikuonyeshe picha zake za mwanzo ile gari tangu linaingia mpaka liko gereji mule linatengenezwa.
Kumbe unazo na picha zake.
Kila kitu picha zake ninazo tangu gari linaingia mpaka linabadilishwa mule ndani gereji.
Sasa na maana gani kusema kwamba alipewa?
Chizi yule kapoteza upepo, hana akili, anazalisha familia yake. Kuvua shati tumbo nje kapa kacha. Hana idea yote, kashafeli. Mtu mwenye akili hawezi kufanya upumbavu ule. Gari za suka nywele za uza chips Uingereza huko. Hali ya uza chips Uingereza huko anaendesha. Wewe unaona unakuja kupiga kelele kuvua tumbo eti nimenunuliwa, muongo. Maisha. Naongea midoto magari maisha. Niache hapa hapa tasnia yangu ya kuuza magari. Aje ni kununuliwa gari wala baskeli ya miti. Monde amnunulie gari subutu.
Sasa akamchangia kamba milioni 36 na yeye
Oe subutu. Nani kasema muongo? Chizi yule anatafuta blandi. Chizi yule kashachanganyikiwa yule mapua. Pale kwa Dick Sound kuna gereji ya kupimpu magari. Leo unakuja kushangilia eti nimenunuliwa gari, limetokea gereji ndani mule. Wewe una akili kweli? Au nikuonyesha picha zake tangu linaingia lile gari mpaka linatoka linapigwa rangi na Dick. Mpigieni simu Dick Sound. Kashindwa kuelesha wananchi tu. Jamani gari langu limetoka gereji, lilikuwa matako ya nyani, limeenda kubadilishwa limegeuka matako ya sungura. Kwa hiyo Dick Sound ni fundi bora, anapimpu magari vizuri, njooni kwa wingi. Kashindwa kuambia vile wananchi. Jua hili kali, mtu akununulie gari bado kuna matatizo. Tuache hizo habari bwana. Yule chizi Baba Levo hana akili yote. Kujizalilisha tu familia yake, tumbo kurukaruka kapa kachala embe basi. Mtu mzima ovyo anajizalilisha.
kasema zawadi ya mwanaye ambaye anaitwa Platinum.
Mwanae nani bwana? Hemu acheni bwana. Ni waandishi wa habari nao ambao hamna stori za kuniuliza bwana. Jamani, hivi kuna watu wangapi WCB, sio WCB, sio nini? Ina watu wangapi? Yule
Watu wengi.
Wengi.
kununulia kwa lipi anaolifanya yule? Yule anaimba mziki kwa Diamond, anaingiza hela. Anaingiza maneno.
Simfanya kazi?
Si ndio kwanza tunazidi kumgombanisha tajiri na watu.
Afu chawa. Ah, lakini si chawa.
Yaani yule na Juma Lokole, bora hata Juma Lokole umsifie mdogo wangu Lenji kanunua kwa hela yake. Alikuwa na hali akavunja vunja. Pale DFCB sio WCB. Dai nani huyu Juma Lokole ndo mwenye hela mdogo wangu. Kanunua gari kwa hela yake. Na hajawahi kuposti sijui nimenunua gari wala kurukaruka. Zidi ya kufanya birthday gari langu. Yule ndo kanunua gari. Mdogo wangu Juma Lokole ndo gari lake kalinunua kwa hela yake.
Kwa hela yake kabisa.
Alikuwa na halia yake, kapambana matangazo, makelele redioni, kavunja vunja, kachukua gari yake mpya Range. Na ndo maana anaiheshimu. Anaendesha kila Jumapili hadi Jumapili naye kama Sabato.
Okay, kwa hiyo wewe kwako kwa Baba Levo kitu gani?
Hajai kununua gari Baba Levo wala kununuliwa gari. Magari yake yote ya watu anaweka bondi, anaisha kwa Wahindi. Na pale yenyewe amshukuru Dick Sound anamdai hela kibao za rangi.
La kupimpu, kubadilisha, kutoa matako ya nyani kuweka matako ya sungura. Yaani pale amsifie Diki, ana gereji bora, ni fundi mzuri. Anatengeneza magari bora hadi watumishi wa umma wanaona wanaenda pale. Serikali yote jua anatengeneza magari kwa Diki. Wale toli wale rafiki zangu hapa ipo. Wale wote wanatengeneza magari yao kwa Diki Sound. Kwa hiyo Diki ni mwaminifu na fundi bora. Ana vijana wazuri mule ndani gerejini kwake. Kawafundisha kiwango na wamesomea shule, wameenda shule. Wafanyakazi wa Diki wote unajua wamesoma shule kuhusu mambo ya rangi kwa upgrade. Wote wamesoma. Ndio maana Diki anapata tenda nyingi kupitia watumishi wa umma. Serikali yote magari yao ya vitolitoli, wale ndugu zangu niliokaa nao chuo Uganda wanatengeneza pale magari. Sasa yule Baba Levo kashindwa kusema tu hapa ndio kwa fundi Diki anaongoza kwa magari bora kwa ubunifu mkubwa. Eti anasema kanunuliwa gari wa. Siku anunuliwa gari ulikuwepo. Yadi gani? Pale kwa Diki Sound kuna yadi. Alikabidhi hela wapi? Yeye apige kitu kanunuliwa, siku kukabidhi hela mbona hamna picha? Mbona hamna video? Kampuni gani inunuliwa gari? Imetokea wapi? Tuonyesheni nyinyi waandishi wa habari, kampuni gani? Mbona siku ya kununua mjaambiwa twendeni leo nanunua, tajiri analipa pale.
Imetoka yeye kasema kachangiwa, yeye ametoa milioni 36, yeye katoa milioni 6.
Achangiwe na nani bwana? Hana lolote, anamchafua tu tajiri. Uongo unazidi sasa paka unakuwa ujinga. Anamchafua tu tajiri. Aloweza kununua gari ni Juma Lokole kwenye kampuni ya DFCB. Ile pale range yake alikuwa na hali akamaliza akavunja vunja kachukua hali.
Kwa wote pale wananunuliwa magari.
Utajua wewe bwana, lakini mimi najua mdogo wangu Juma Lokole kanunua gari kwa hela yake. Yule ndo namjua mimi. Yule hata akisema nini hivyo. Na gari lake lenyewe range anaendesha kila Jumapili hadi Jumamosi kama Sabato. Anavoilinga anaiogopa hela ile kati ya hela. Kwa Morogoro ile range thamani yake anajenga vibanda vinne Juma. Ndio maana anaiheshimu range yake. Anaendesha kila Jumamosi hadi Jumapili kama Sabato. Baba Levo kanunuliwa gari wapi? Gari limetoka gereji kwa Diki Sound. Lilikuwa matako ya nyani limegeuzwa matako ya sungura. Ndio anafurahia. Unaongopea watu tu. Sasa yule si mtu mjinga. Mimi naendesha magari ya milioni 60 hapa. Hii hapa Mazda, hii hapa mpya hapa. Hii hapa mbona sitambi? Hii hapa Mazda. Ya Influence angalia. Kuna viatu vyangu laba, time yote nasafiri mabegi ya pasipoti zangu. Hii hapa Influence. Mamoka, malaba na sijai kutamba kuonyesha laba sio hivi hapa vya ukweli vya milioni 2. Hii hapa milioni 60. Mazda hii hapa new model diesel hii hapa milioni 60. Sijai kutamba wala kusema nimenunuliwa na Isa. Ni uongo, nitaongea kwenye jamii. Magari yote naona na magari matatu yote nimenunua kwa hela yangu. Hajanunulia Isa wala sijai kuongea kwenye media. Isa tambuka nunulia magari hamna, ni mapambano yangu. Na sijaenda Ulaya wala wapi, nimeenda Mwanza tu na nimepanda ndege za mama Kizimkazi tu na magari matatu. Mbona sijai kutamba wala kuonyesha?
Kwani kuna ubaya gani Doto kama unafanya kazi bora na bosi ameamua kukutunuku kwa maana ya kukupa zawadi? Kuna ubaya?
Ni uongo, hamna ubaya, lakini uongo. Ongea vitu vinafanana na ukweli wa jamii itambue. Wewe mlio unasherehekea halia gari za suka nywele, si za uza chips Uingereza. Na gari yenyewe imetokea gereji. Maana usherekee iko yadi ulikonunuliwa haina namba. Unasherehekea gari ina namba tayari. Waambie wananchi kweli gari hapa haina namba ndo nalipiwa na hela hizi hapa na tajiri kasimama, kamera zipo.
Na yeye anasema kwamba asherekei kwa sababu kwamba kapewa yeye, imechukuliwa kwa sababu ya mtoto wake kwa ajili ya kutumika kwenda kliniki.
Ila ndo muongo sasa. Gari inakujaga na namba bila jina kadi kuonyesha. Tunaliona tumbo lake tu linarukaruka kavua shati.
Kwa kuna haja.
Unaja kuonyesha kadi ya gari, aonyeshe siku gari imenunuliwa na kampuni gani. Na mbona tumeona gari ghafla ishabandikwa namba, ilisajiliwa wapi?
Kwa mujibu wake ni kuwa Diamond ana mpango wa kukutanisha wale vijana ambao walikuwa wanafanya nao kazi kabla, kwa waliokuwepo WCB waliotoka, kwa maana hao wameshindwa kufika kule alikokuwa na kufikiria yeye. Unadhani kwenye hilo linaenda kufanikiwa na anachoenda kukifanya Diamond ni kitu kizuri au sio sahihi?
Hayo mimi sipo. Sawa. Mimi si mpiga mziki wala si mtu wa mziki. Sawa, mimi biashara zangu za magari. Sawa. Mliokuja tumeamaliza. Mapua muongo hajawahi kununua gari kununuliwa pale, gari lilikuwa gereji, limetoka kubadilishwa matako ya nyani limekuwa matako ya sungura. Tumemaliza. Hakuna sehemu yote alienda kuonyesha kanunuliwa gari wala inalipwa hela ya gari. Yadi ya gari haijulikani. Kwa hiyo mjue wananchi ni muongo, ni mtu mjinga. Anajichosha. Kwa sisi watu wenye elimu anajichosha.
Hivi ni kweli Harmonize sio mkubwa na Rayvanny kama inavyosemekana, yani kwa mujibu wa Baba Levo?